Taarifa hii inatokea mkoani Morogoro ambapo mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Mwenge iliyopo manispaa ya Morogoro, Faidhati Ibrahim Gadafi mwenye umri wa miaka 13 ameuawa kwa kukatwa na mapanga na kaka yake anayetambulika kwa jina la Shomari Malima, mtoto wa mama yake mkubwa, akiwa nyumbani kwao mtaa wa Tambukareli kata ya Kingolwila manispaa ya Morogoro, huku sababu ikitajwa kuwa ni ugomvi wa kifamilia wakigombania mali za urithi pamoja na ushirikina. Ayo TV na millardayo.com zimefika katika tukio hilo na kuzungumza na baba wa marehemu Ibrahim Gadafi, ambapo amesema siku ya tukio alikuwa nyumbani na alipofika saa 12 jioni mtoto wake ambaye ni marehemu alimshauri baba yake akamfuata mama yake shambani. Baada ya baba huyo kuondoka muda mchache, alipigiwa simu ya kwamba mtoto wake amejeruhiwa kwa kukatwa mapanga kichwani na kaka yake, mtoto wa mama yake mkubwa anayefahamika kwa jina la Shomari, na aliporejea walikuta mtuhumiwa ametekeleza tukio hilo na kukimbia. Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro, Rafa Meela, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa kusema ya kwamba wanamshikilia mtu mmoja ambaye ni mama mtuhumiwa anayefahamika kwa jina la Nuru Salum.
Mimi naitwa Ibrahim Gadafi. Faizati ni mwanangu. Faizati jana mara ya mwisho kuonana naye nimetoka kibaruani, huwaga tuna mgodi wa kokoto huku Pangawe huku. Kaniambia Faizati, baba mfate mama mapema kwa sababu sisi dunia yenyewe imeharibika, mfate mapema. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda kumfuata. Kumfuata kwa sababu ni parefu kidogo. Mpaka saa 1 tukawa tunarudi. Ile saa 1 tunarudi tunapigiwa simu. Pigiwa simu, bwana, mna taarifa yoyote? Na shemeji Cheka anaishi Dar es Salaam. Na taarifa yoyote? Nikamwambia taarifa ya gani? Shomari kaja anamsumbua mamake kule. Basi sisi tukajua labda anamsumbua mamake. Kumbe alivyotoka kule kwa mamake amsumbua mamake. Alivyotoka kule ndo akaja huku. Kuja huku ndo akaanza kumkata mapanga, si mpaka tufike hapa. Jirani yule pale kimbilia na nani akasikia sauti. Akasema, mbona Fai hana tabia ya kupiga kelele? Mbona msikia kelele? Akapiga kelele mbili tu. Mama, mama. Umeona? Yule jirani atoke kule aje huku. Na kwa sababu yule ni ndugu, yeye na hakuwa watu na mashaka naye. Anamuona huyo anatoka. Kutoka yule jirani kwenda kuangalia anamkuta yule mtoto yuko chini. Amelala pa damu, yani sasa jamani huyo mtumiwa kaua, huyo akakimbia akatokomea huko. Watu wamejaribu kumtafuta usiku kucha hawakumuona. Ibidi kwa upelelezi polisi walikuja pale. Na wakamchukua mamake, wakamhoji. Akasema kweli huko alikuja, akantukana matusi mengi mpaka mengine siwezi kuyataja. Akanikorofisha, oh mimi nataka kulala. Basi akafungua mlango, akamwambia fungua huo mlango wa nyuma. Akafungua mlango, anasema mwenyewe muingiza ndani. Kumuingiza ndani basi ndio imeishia hapo.
Labda huyo ndugu huyo mtuhumiwa mna undugu gani naye?
Huyo mimi namuita shemeji yangu, yani mke wangu dada yake.
Na labda mna ugomvi wowote na huyo mtuhumiwa?
Hapana, hatuna ugomvi. Ila wenyewe labda kiundugu, labda mimi kwa sababu mimi mjengee sijui, labda kuna undugu wao.
Labda baada ya kuja alikuwa yani huyo mtuhumiwa alikuwa anamsumbua nani? Labda umesema bibi, ni nani ambaye
Alikuwa anamsumbua mamake. Sasa mamake, yani mtumiwa mamake anaishi hapo. Kwa sababu mimi mke wangu ni mdogo, ni mamake mdogo wake yani.
na alivyokuwa anamsumbua bibi, labda alikuwa anamwambia anahitaji nini hasa?
Kuna siku alimtamkiaga mwenyewe, anasema maongezi, anasema alimtamkiaga, wewe mama, mimi nitakuja kukua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa sababu ya uchawi. Umeona?
Yeye huyo alikuwa anaishi wapi
Huyo mama mtumiwa hajulikani anaishi wapi, ila mamake kabla jamii hapa alishaishi Ngerengere.
mtuhumiwa?
Na polisi walivyomoja yule mama anasema kwamba yeye Ngerengere yule mtoto alifanyaga tukio, alimuua bibi mmoja kule kwa kumtuhumu hivyo hivyo uchawi.
Sana na msiba mkubwa uliotokea ambao umepelekea kumpoteza binti yetu Faidhat, ambaye Faidhat Ibrahim Mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Mwenge. Ni kwamba si jeshi la polisi tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la huyu binti kupigwa na kukatwa na mapanga na kaka yake, kwa maana mtoto wa mama yake mkubwa, ambapo baadaye alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na mauti yalimkuta tarehe 15 mwezi huu wa pili mwaka 2022 majira ya saa 5 usiku. Sisi kama jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hiyo tumeanza kuchukua hatua, lakini pia tumebaini kwamba aliyemuua ni kijana huyo ambaye anaitwa Shomari ambaye anafahamika na kwa sasa hivi tunaendelea kumtafuta. Mama yake mzazi pia ambaye ni mama yake na huyo Shomari tuko naye na anaendelea kutusaidia si jeshi la polisi, kwa sababu kwa hatua za haraka tu tumebaini kwamba chanzo cha tukio hili kimesababishwa na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba kuna mgogoro mkubwa sana wa kuwania mali za marehemu babu na marehemu bibi. Kwa maana kwamba mama mzazi wa binti huyu ni mtoto wa sita kwenye familia hii, ambapo katika familia hiyo bibi huyu alijaliwa kuwa na watoto sita, watatu wakiwa ni wa baba mmoja, wawili wakiwa ni wa baba mwingine, na huyu mama ambaye ni mama mzazi wa huyu binti akiwa ni mtoto wa mwisho ambaye pia naye ana baba yake. Kwa maana hiyo sehemu hii ambayo inazungumziwa hapa ni ya babu yao. Kwa hiyo ina maana wanadai kwamba ya bibi, ambao pia wanadai kwamba ilipaswa kuwa ya watoto wale wengine na sio ya huyu ambaye yuko hapa. Lakini pia la pili tumebaini pia kwamba kuna mgogoro mwingine wa imani za ushirikina zilizopelekea baadhi ya watoto kufariki katika nyumba hii na kugusishwa kwamba mama mzazi wa binti huyu ambaye ameuawa ameshiriki. Lakini pia la tatu, kuna tatizo la huyu mtuhumiwa ambaye tunamtafuta, ambaye inasemekana kwamba yeye ana matatizo ya kiafya ambayo aliyapata toka wakati anazaliwa, matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume ambazo zinadaiwa pia kwamba walioshiriki kufanya hayo ni pamoja na mama wa huyu binti ambaye kwa sasa ni marehemu. Vikao mbalimbali ambavyo vimewahi kukaa vya kusuluhisha migogoro lakini haikufanyiwa kazi. Kwa maana hiyo, sisi kama jeshi la polisi, hizo ni taarifa tu ambazo tumezipata, tunaendelea kuzifanyia kazi.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Irene TZA.